Je, unafahamu makosa 7 ambayo ukiyafanya yatakutoa nje ya mchezo wa usaili wa jeshini hapo hapo? Karibu sana kwenye chaneli yetu Ajira Update, tuendelee kufahamishana na kupanuana uwezo wa akili kabla ya usaili haujafika. Leo hii nakuletea makosa 7 ambayo yatakutoa nje ya usaili hapo hapo tu, hawatahitaji mchuujo mwingine tena. Kosa la 7 litakushangaza, hivyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho kuanzia kosa la kwanza hadi la 7 uweze kufahamu ni yapi hayo. Kosa la kwanza, kuchelewa hata dakika moja. Na kushauri wahi kwenye usaili hata kabla ya saa moja au nusu saa. Namba 2, simu kuita chumbani. Kwenye chumba cha usaili hakikisha unaingia na simu yako unaweka silent, ikiwezekana izime kabisa. Namba 3, kusema mimi ni bora kuliko wenzangu. Hii inatoka nje ya neno nidhamu. Jeshi halipendi mtu anayejitapa, hivyo kuwa makini na kauli zako unazozitoa. Namba 4, kuomba huruma. Mfano, unasema kwamba naombeni nafasi hii maana mimi nyumbani sina wazazi, nimebaki peke yangu. Jeshi siyo sehemu ya kusaidia watu na kutoa misaada. Namba 5, kusema uongo. Mfano, kuna mtu atadanganya elimu yake, kuna mtu atadanganya umri wake kutokana na muonekano wake. Hivyo epuka sana uongo wakati unaulizwa maswali. Namba 6, kuwa na hofu ambayo imepitiliza. Watu wengi wanashindwa kuwa na confidence ambapo wanasimama mbele ya kamati ya wanaouliza maswali. Hivyo jitahidi sana kuwa na confidence, ondoa hofu, na nimeshafundisha namna gani unaweza kutoa hofu kabla ya kuingia kwenye usaili. Namba 7, kujibu swali kabla halijaisha. Cha kukushauri, subiri mpaka afande amalize kuuliza swali, kisha hesabu angalau sekunde 2 au 4, kisha jibu swali linalohitajika. Karibu sana kwenye chaneli yetu tena, na tunaendelea kupokea maswali ama maoni kupitia njia ya comment. Kama una dukuduku ama unahitaji kitu kufahamu ama kuna kitu kinakuchanganya, basi tukutane kwenye comment section. Asante.